Shamaliza kuosha vyombo naregeshwa tena nyuma.
Ah, mama huyo.
Eh, salama ndo shaingia hiyo.
Vipi umeshindaje? Eh, sasa ndio kuingia mama.
Na vitunguu vi wapi kutoka safari?
Ah, usijali leo.
Nitakuja chukua basi.
Sawa. Vipi kuna mtu ameniulizia huko?
Bado hakuja kuja mtu.
Hakuja kuja mtu yote?
Eh.
Ah, ni sawa.
Ah, sawa tu. Ndani ukam. Malize malizie niende huko kwake nikachukue vitunguu sababu ni wa roho jirani ukimuona jamani.
Mshike naye. Ah. Hello baby. Naam, niambie. Poa. Uko poa? Sawa, nilikuwa nina jambo nataka kukuambia baby wangu. Wamjua tena babangu venye yuko. Ana lazima yani niende shule leo, yani niwadie leo leo shule. Na wakati shule watu wote wenyewe kesho ndo nimeongea na marafiki zangu ndo wanafika shule. Mimi nimeonelea ajue nikienda huko boarding nitakawia sana na nitakumisi. Nimeonelea tu leo nije nikae na wewe, kesho asubuhi nirauke niende shule. Waonaje wewe mwenyewe? Ne. Sawa basi, uko nyumbani? Eh. Sawa, mimi niko njiani naja. Baba mwenyewe yajua kwamba mimi bado niko Mtito Andei huko. Najua bado niko Mtito Andei na hivi. Sawa basi, naja sasa hivi nyumbani. Nisubiri wallahi usitoke mpenzi wangu. Sawa, bye.
Okay basi sawa, fresh. Mimi niko hapa kwa nyumba utanipata. Ah, ni sawa. Usinieke. Haya haya. Haya.
Ni ujirani nikimwangalia yule hata sijui kama ana tabia. Ilikuwa sidhani. Mimi kumpenda kote kumnyemelea nifanyia vile jamani. Ehe, jirani. Huyo jirani. Ah, jirani usiwe hivyo basi. Simi hata jirani mwema ungekuja tu kama una shida ningekumalizia mimi mtoto watu. Jirani nasi. Mwenzio na nione hata huruma.
Mama usiwaze, mimi niko hapa si ndio? Jirani tu udumu jirani, sawa?
Sawa jirani.
Eh.
Yule mwanafunzi anileta ujuzi hapa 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 nilipo. Ah, sikubali. Kama ule wa shule. Mtoto wa juzi yule alimaliza form 1 juzi tu. Ah, mimi siwezi kubali. Siwezi kubali. Yaani mwenyewe vile ndo kumsomesha vile. Sasa mimi lazima enda kanitambue leo. Yaani mimi namfukuzia kila siku jirani jirani. Kumbe kamchukua yeye kamfundisha. Anakaza kumchukua jirani akifundisha na mwanawe. Leo atanitambua huyo. Ngoja niende huko kwake.
Asante sana. Nashukuru sana. Sioni. Niliandika nini kwani? Haionekani namba. Ah. Chalo chalo chalo. Kidogo.
Hey, nakwambia huyo baba kesho atanitambua. Lazima nikampe umbea wote, yani mimi niweke mambo hapa hapa mpaka niwe na matiti makubwa afike huku. Kwa kuwa sitaki mimi nakwambia, lazima niende nikamwambie huyo. Lazima niende nikamsa. Yaani mimi nimekukuta. Afadhali nimekukuta baba Shamsa.
Kulikoni?
Sasa hivi mwana.
Salama sijui za kwako.
Ehe, mimi na habari hapa imenijaa nakwambia mpaka nasikia damu anchemka. Sitaki kupa.
Habari gani hizo?
Habari gani hivi hujui? Wamjua yule Lavaboy hapo jirani yangu?
Lavaboi yule aliyoko kule nyuma yako kule.
Ehe, na husu wajua ni mda wa shule.
Eh, nafahamu.
Hivi mwanao yu wapi?
Mwanangu si yuko shule?
Yuko shule? Una 100% mwanao yuko shule?
Ndio.
Nakwambia nikitoka hapa hizi habari zenye nakupa, mpigie simu mwalimu muulize kama kweli mwanao yuko shule. Nimemshuhudia mimi na macho yangu mawili haya, nakwambia haya macho yangu mawili.
Hivi ni kweli au unaniletea taarifa zako za uongo?
Hivi mimi nitakuwa nakudanganya mzee mwenzangu mimi wewe? Kwanza sema niliambiwa na mtu fulani nikome. Jifanye kama hata hujaniona siku nzima. Sawa?
Sasa taarifa hizo badala unieleze kwa kina, wewe unaniambia ni
Nikome tafadhali, samani tuna ukoo. Samahani.
mtu wa siku hizi.
Siku hizi yaani mtu kaniletea taarifa, namuuliza maswali anielimishe kiundani zaidi. Yeye ananiambia mimi nifunge mdomo. Ananiambia mara huu hana friji, hana friji, hana friji mpaka lini? Hawa watu mimi nashindwa kuelewa mimi. Inaweza kuwa kuna fitina ndani yake au kuna ukweli. Hata nitachukua hatua ya kupiga simu. Aha, vizuri kufika. Umefika kwa wakati kabisa. Hivi nilikuwa nataka sekretari wa shule ya dadako kule alipo. Napata taarifa kuwa dadako ameonekana sehemu fulani. Hakwenda.
Yaani mzee, wanitibua sana yani.
Habari hizo ni mimi zimenishtua kweli. Nashindwa kuelewa.
Kwani kumpeleka dadangu shule?
Dadako ameshaenda shule. Na saa hizi napata taarifa hajaenda shule. Sijui kwa nini, kapotelea wapi.
Sasa hizi time zafaa nikamwambie Masela.
Sasa acha nikutume.
Eh.
Hao masela zako hao unasema una masela. Unasema una masela. Nenda kwao. Na kawachukue, kaandamane nao mpaka huko kwa dadako kwenye alikopatikana.
Usijali kabisa mzee. Hichi ndo kifaa. Huu ndo jembe, umezaa jembe.
Fanya haraka. Wahi mara moja.
Sawa mzee.